Harakati za Bongo.
Tuko na vijana ambao wanafanya muziki wa Bongo Fleva na sasa hivi wameachia kazi yao mpya inaitwa Kiswaswadu. Kwanza hili ni kundi au ni nini?
Hapana, hili ni kundi lakini halina jina. Yani kwamba majina yetu ndo kundi letu yani. Osama na Podo ndo jina la kundi letu yani.
Osama. Okay.
Osama na Podo.
Okay.
Maana katika kama YP na Waidashi.
Kama YP na Waidashi au Chege na Temba.
Na nyinyi mko hivyo?
Ya tupo hivyo yani.
Kwamba mwisho wa siku mtu atakuja kusikia kazi yangu, atakuja kusikia kazi ya Podo, lakini bado tupo Podo na Osama.
Yeye kama yeye peke yake.
Okay. Kwa hiyo sio kwamba mtakuwa mnafanya pamoja kila siku.
Hapana, itakuja baadaye muziki utachange. Nakuja baadaye Podo anaenda kutambulisha nyimbo, mimi niko nyuma yake namsindikiza ndugu yangu, na mimi naenda kutambulisha nyimbo ananisindikiza, naenda kutambulisha nyimbo.
Yeah.
Okay. Sawa, ninyi watu ni watu ambao mmetokea kwenye Mkubwa na Wanawe na mlikuwa mnaunda kundi la Salam TMK.
Okay.
Ilikuwaje kwanza kutoka kule mpaka mkaanza kufanya wenyewe?
Nahisi tu ni uamuzi wa Mkubwa na Wanawe, maana kabla Salam TMK haijavunjika nahisi ilikaa bodi nzima Mkubwa na Wanawe, kikaitishwa kikao, kwa sasa hivi mazoezi yatasimama. Baada ya hapo tukasema tutapigiwa simu, hatukupigiwa simu, kituo kilifungwa, tukaona hapa kumbe sisi bwana mambo yameharibika.
Yeah.
Vitu vingine bwana unajua tena.
Okay, lakini mawasiliano mazuri yapo na washikaji zenu wale wengine.
Hapo ya.
Sana yani yapo sana mazuri tu yani. Tunawasiliana vizuri kama kawaida, halo nini, maisha yanaenda fresh.
Hamna shida yoyote.
Hamna shida yoyote yani hapo.
Kweli?
Kabisa.
Ase, kwa nini nyinyi mko na Aslay zaidi? Yaani mlivyotoka mkawa na Aslay pamoja na meneja Chambuso.
Cha kwanza meneja Aslay pia ni watu wa karibu sana ambao tunaoishi nao tangia tupo Mkubwa na Wanawe.
Tunaoishi nao sana.
Yaani walikuwa wanatuonesha ushirikiano, yani hata kama mimi nikiumwa, nikimfuata meneja, bwana mimi naumwa hospitali, naweza kama ninadaiwa 300,000, lakini meneja anaweza akapambana akanipa 300,000 nikaenda kulipa. Pia Aslay hivyo hivyo, wote naweza wakawa wanasema nanisaidia, lakini hawa wamezidi.
Ni watu wa karibu yani, mpaka watu wameamua kufanya kazi na sisi, ambao wameona sisi tuna kitu wakaamua tuchukue sisi tufanye nao kazi.
Yani
Kwa hiyo ni watu wa karibu wetu. Kwa hiyo hatujaenda kwa watu wengine, tukaamua tumtafute meneja, tumtafute Aslay tufanye nao kazi.
na sasa hivi kama unavyoona Aslay atabaki kuwa meneja yake, meneja Chambuso, ila sisi tuna meneja wetu anaitwa meneja Wota.
Okay. Kwa sasa nyinyi mnafanyaje kazi? Yaani mnafanya kazi na chini, mko chini ya Aslay au mko chini ya Chambuso?
Tuko chini yao.
Tuko chini ya Chambuso na Aslay.
Wote wawili. Kwa wote ndio watakuwa wanawasimamia.
Ndio.
Na wote huyu si anamsimamia Kayumba pia.
Sasa hapo inabidi umtafute Ota uongee naye.
Hilo swali lina swala la meneja.
Sio swali lenu.
Hiyo swali la meneja, meneja Wota yuko mbali. Utampa tu interview atakujibu.
Yupo karibu, tunaweza kuongea naye.
Okay. Tuzungumzie Kiswaswadu. Kiswaswadu ni ngoma ambayo ilikuwa inazungumzia nini? Mnataka kufikisha kitu gani kwenye jamii?
Kiswaswadu ni nyimbo ambayo inamzungumzia mwanamke mwenye, yani ni mzuri, mchangamfu, mzuri, yani ambaye yani alingi, yani unaweza kumuita sehemu hana haja ya kuambia sijui nilipie Uber, sijui nini, hamna, ya bajaji tu analizika.
Mchangamfu wa mtaani, mtoto wa mtaani afu ni mzuri. Hana makuu yani, hana makuu. So wanaita sneaky.
Bajaji tukimlipia bajaji akipigwa na upepo fresh kabisa.
Kode fulani hivi wa bei rahisi au?
Yeah, sio bei rahisi.
So demu wa bei rahisi, yani ni demu tu mkali yani. Yaani mkali, sema yeye afagiliage sijui mambo ya uba uba sijui hapana.
Sema tuseme tunaweza tukasema mwanamke wa uswazi na uswahilini yule, hana mambo yale. Nende napo kale baga sio nini nini zile hamna.
Ya kujikuza sijui baga kushika vidole hivi afu kumbe kwao anafungua
Yeah.
Ukamwambia mwanangu ibuka ghetto anachukua bodaboda faster.
mlango wa bati.
Dakika tu dakika, ndio maana kinaitwa kiswaswadu yani mwanamke ambaye kachangamka.
Sasa ndo wa bei rahisi huyo. Kwani bodaboda shilingi ngapi?
Sio bei rahisi, sio bei rahisi. Mwanamke ni mzuri ambaye ana niseme naweza kusema ana gharama kubwa.
Yaani hivyo hivyo tu mwanamke wa bei rahisi, maana yake mwanamke kama huyo yani kama anaweza kuambia bwana nichukue bajaji, bwana chukua hiyo fresh. Unaweza ukamwata kwa mahali ya buku na hijabu, yani nikaa ukamnunulia tu dela nini fresh, yani ndio hivyo wa bei rahisi.
Mwanamke wa kawaida yani, lakini ni mzuri sana ambaye ana makuu yani, ana makuu. Tuseme ana makuu kama madada wengine walivyo.
Okay. Sasa ngoma imekuwaje? Tumeona iko kwenye account ya Aslay. Hii ikoje? Hamna account yenu?
Akaunti ipo, sema Aslay sisi kiongozi wetu.
Yeah.
Pia nyimbo ikiwa katika akaunti yake haileti maana mbaya, maana yake nyimbo inafahamika kabisa ni ya Osama na Podo. Sema ile tu ni love yake kwamba da mimi nyimbo yenu wadogo zangu naiweka katika akaunti yangu imradi
Kaamua tu wewe kwenye akaunti yake ipush, zidi kupush.
tuzidi kujulikana, ila sisi akaunti yetu ipo na video pia katika akaunti yetu pia ipo, kwa hiyo watu wanatembelea kote kote.
Kuipush yani.
Sio kwamba mwana kaona kama amewalipia hivi mchele wa video akaona kwamba hii ikae kwangu kwa sababu kule napo kuna mchele unajua.
Hamna, kuna video nyingi tu mjomba hapa, hiyo unapoliona hapa kuna chupa zingine zipo South, ukisema hivyo sasa mtu atakuwa hawezi tena ile, unajua hamna mtu anaofikiria pesa.
Hamna, sio hivyo kabisa yani. Hamna, yani kusema nyingi tunazo, ngoma nyingi zipo ndani, video kibao kali yani.
Maana yake si wenyewe pesa pia.
Au si? Na likija sasa swala la ngoma nyingine kuendelea kutoka zitakuwa zinaingia kwenye account ya Aslay pia.
Hata kwa akaunti ya Aslay hamna tatizo sababu Aslay ni bosi wetu.
Brand yenu itatengenezwa wapi sasa kama nyinyi mtakuwa mnaweka ngoma zenu kwa Aslay?
Tutaweka na pia kwetu, ila Aslay pia akiamua kuweka kwake anaweka, na sisi kama kuweka kwetu tunaweka. Chambuso naye akiamua kufungua akaunti yake akaweka video yote sawa.
Kwa hata mimi nikiamua kuweka fresh.
Wewe hauko ndani ya meneja.
Mjomba tena. Weka.
Wewe mjomba unaweza kaweka kwa tusaidia wanao, ila ile tunaweka kwa kampuni. Maana yake Aslay ndo mimi, mimi ndo Osama, mimi Osama ndo Chambuso.
Okay.
Yeah.
Asa nyinyi mmekuwa na Aslay kwa muda mrefu sana na Salam TMK imekuwa imevunjika kwa muda mrefu, lakini nyinyi mmekuwa kimya sana. Mkachia ngoma moja alafu baadaye tena nikaona mmepiga kimya mpaka sasa hivi. Kulikuwa na nini hapa katikati?
Kwanza kujipanga, kuwa na nyimbo kali. Maana sasa hivi sema ukweli naweza nikawa namkosea hata meneja yangu, si tuna video kibao.
Ingia jikoni kwanza. Na kali kishenzi yani Chambuso hataki masiala hata kidogo.
Yaani video kibao. Yaani wiki hapa ikisha wiki hapa, wiki inayokuja si tunaachia nyimbo nyingine na video.
Naachia kitu kingine.
Yaani si tunaachia nyimbo na video tu.
Back to back ya kulala ni back to back mjomba.
Nyimbo na video.
Kwa mlikuwa mmempisha Aslay kwanza aende afu nyinyi ndo mfuate.
Afu sisi tunafuata maana sisi katika familia yetu uwaga sisi tunasemaga ni subira, yani Mwenyezi Mungu kaiumba subira ina maana yake.
Yeah.
So kwamba eti akitoka Asia amefanikiwa na mimi roho iwe inaniuma. Bwana mbona mimi sitoke? Kama hivi leo tumetoa nyimbo mdogo mdogo inaenda inshallah panapo majaliwa.
Na mjomba na kila kitu kina wakati. Na subira ndo vuta heri. Kwa hiyo mtu usiwe, yani usikate tamaa, tukiwa uwe mvumilivu, afu ujitume kwenye kazi.
Okay.
Yeah, kufika wakati wako. Nadhani wakati huu Chambuso kaona wakati wetu, wanangu niwapeleke mjini wafanye kazi, ndo ngoma ishatoka Kiswaswadu na zingine zinakuja back to back, yani hamna kulala damu.
Okay. Osama bwana, uimbaji wako watu wanakufananisha sana na Aslay. Unadhani ni kwa nini?
Kweli lazima nifananishe. Cha kwanza mimi na Aslay tumesoma madrasa moja, ni chuo. Alafu pia ni blaza yangu ambaye mimi nakaa naye
Since yani kitambo, long time ago.
miaka 18 naweza nikasema mimi naishi naye, maana kila siku zaidi. Yani anaimba mimi nipo na mimi naimba yeye yupo. Kwa hiyo tunafanana. Yani ukiniangalia mimi so yani sometimes watu wananiambia ni umefanana hadi sura, lakini mimi nikimwangalia yeye naona mimi hajafanana mimi. Kwa hiyo tu ni masikio ya wananchi na kweli kufanana kupo. Binadamu sisi, unajua hata kama mtu unapokaa na ndugu yako, maana watu wengi wananiambia mimi Podo pacha yangu tumezaliwa tumbo moja.
Poa sana.
Ha?
Sana.
Lakini kwamba mimi mkubwa kaka yake nimetangulia yeye akafuata hivyo.
Okay. Inakukera kufananishwa na Aslay?
Hapana, hainikeri, ila watu kuna siku atakuja kujua kwamba kumbe Osama yuko tofauti na Aslay. Mimi hainikeri kwangu.
Wewe unaiona tofauti?
Mimi najiona tofauti, ila mashabiki wanavyoona inabidi sasa niwaachie, lakini ipo siku atakuja kuamini kwamba mimi nipo tofauti na Aslay, lakini nawaachia wao, maana mimi siwezi nikakataa bwana nafanana na Aslay wakati mtu naishi naye kila siku nyumbani nakaa naye akiimba melody yake, sometimes simu yake imezima chaji ananiambia naomba nirekodi kwako. Kwa hiyo mimi katika pita zangu nikisikiliza na mimi nikiimba. Kwa hiyo yani uimbaji yani melody lazima ziwe zinafanana kutokana na sisi tunaishi pamoja.
Okay. Nyinyi mnatuaminisha nini? Mmesema sio kundi, nyinyi ni muungano tu ambao mnafanya kazi pamoja. Yaani Podo na Osama kama vile Chege na Temba. Lakini mara nyingi mmetoka kwenye kundi likavunjika. Nyinyi mnatuaminisha nini kwa pamoja hivi siku zote mkiwa mnafanya muziki mmoja?
Yaani sisi tunachoaminisha mashabiki wetu sisi hatutokuja kuvunja yani huu ukaribu wetu. Yaani sisi tunapiga kazi, hakuna kuvunja ukaribu wetu.
Kabisa.
Unajua katika wingi kuna mengi, unajua watu watasema hivi, watasema hivi, kugombana kupo, kupatana kupo, unagombana, mnapatana, maisha yanaendelea.
Kugombana tunagombana sana.
Sisi tunawaahidi mashabiki hawatakuja kusikia ugomvi wowote wala mvurugano wowote, ila kazi tu mtu peke yake atakuja kusikia. Maana kama YP na Y Dash, kama Chege na Temba. Ya akiamua Osama kutoa nyimbo, meneja akisema atoe peke yake anatoa. Podo nikiamua kutoa nyimbo peke yangu, meneja akisema nitoe, natoa.
Sasa swala linakuja pale labda Podo anapoachia mikwaju yake inaenda zaidi, alafu Osama anapoachia kama haiendi inaanza chuki hapo, inakuwaje?
Hamna chuki, maana akipata Podo sasa nimepata na mimi. Mi Podo yani Podo yani alivyokuambia kwamba mimi na huyu yani kwamba tukija kugombana yani labda sijui yani niseme mwiba wote uwe kama urefu wa gorofa.
Na tutakubali vipi yangu yake itoke, mimi isitoke, yangu mimi itoke, yake isitoke. Tutatia nguvu ile ile, tuandika mziki mzuri, ni mziki mzuri tu mjomba.
Inawezekana.
Mziki mzuri ndio unafanya kitu kiende.
Kabisa. Maana shabiki hawezi kupenda kitu kibaya hata siku moja.
Tunashirikiana, tunafanya kitu kizuri.
Kwa hiyo kitu kikiwa kibaya lazima shabiki akichukia, lakini kikiwa kizuri lazima kipendwe. Anaweza akatoa Podo leo nyimbo nzuri na mimi nikatoa nyimbo nzuri, zote zikapendwa, afu watu wakatuona wachawi vile vile.
Ya kikubwa ni kitu kizuri.
Au sio?
Kwa hiyo yote katika yani katika maisha vyote vipo.
Okay. Katika ngoma ambazo mmezifanya kuna collab yoyote ambayo mmefanya tayari na mmefanya na nani?
Kolabo ipo ila nikisema inakuwa mbaya zaidi, sema watu wasubiri tu surprise.
Maana nikisema collab tumefanya naye nitakuwa yani so tena so vizuri shabaliza, ila watu wasubiri.
Shamaliza ni tamu mwenyewe. Collab zipo. Collab zipo
Wasubiri.
Zipo nyingi.
hadi wasanii wa nje.
Nyingi sana hadi waje.
Wa nje tumefanya nao collab. Collab zipo.
Kweli?
Ashua. Wewe Chambuso ndo anaweka mikakati, Chambuso wote wanaweka michakato sawa.
Kwani mjomba?
Tumefanya collab za ndani na za nje.
Mjomba.
Okay.
Yeah.
Maana hapa tunafanya interview kama tupo na yani huyu mjomba yetu kwanza tunafanya interview kwa tunajiachia.
Okay.
Mjomba ndo hivyo bwana, sisi tunashukuru sana na yani support yako, support za media nini zitusaidie tu, mashabiki watu support, ndo tunaanza, tuna kazi nyingi tu nzuri, yani nzuri sana, na kweli naahidi ikiisha wiki hii, wiki inayokuja sisi tunaachia video nyingine
Na mashabiki tunaomba watu support, wasituchoke, ndo tunaanza. Watu hawatochoka.
Okay.
bila utata.
Okay.
Yani bila hata mashabiki kuongea, sisi tunaachia video nyingine na natumai wataipenda.
Okay.
Hiyo pia ni hiyo sasa, hiyo ni surprise.
Back to back.
Sasa wajue kama hiyo ni collab au tumetoa sisi wenyewe.
Sawa. Kuna mtu ambaye mnamfikiria kufanya naye kazi na mjafanya naye kazi na ni nani?
Tu yupo mtu ambaye tunafikiria naye kufanya kazi, Uncle Rich Mavoko. Ila soon tu tushaongea naye na uncle yetu anatupaga ushauri hapa na hapa, anatupenda wadogo zake. Kazi yenyewe hii Kiswaswadu kabla haijatoka katika bodi yetu, yani ya kusikiliza nyimbo, yeye mwenyewe pia alikuwepo na akaisikiliza nyimbo kali, ndo tumeitoa sisi.
Alikuwepo, kaielewa.
Yani sasa hivi tulivyokuwa yani Dingi, yani Dingi Music ambayo yani sisi ndo tupo chini yao, haifanyi vitu kiolela, yani lazima ikae bodi. Yani mjomba nikikwambia kwamba wiki ijayo sisi tunatoa nyimbo, basi sio poa mjomba. Yani si hatupoi.
Kamati nyingi.
Yani kamati nyingi yani zipo.
Yeah. Bamba tu bamba mjomba huyo. Back to back.
Kweli back to back mjomba, si bwana, sasa hivi tunafanya maisha kutokana si wengine tunakaribia kuwa na familia, wazazi wetu wanatutegemea, baba mama. Kwa ndo hivyo
Kwa hizi siku kadhaa ambazo mmeachia ngoma yenu sasa, video pamoja na audio, feedback mnaionaje?
Feedback tunaona nzuri kabisa sana. Yaani tunaona washabiki wetu watusupport. Tena naona sana tu Mwenyezi Mungu kaleta miujiza yake ndani yake, watusupport sana. Viewers wana view, maana nyewe tumetoa juzi usiku mpaka leo kidogo tuna viewers wengi kidogo kadhaa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
yani kwa kusema ukweli, yani mimi mwenyewe paka kuna muda mwingine nakuaga najifikiria sana.
Mapokezi ni mazuri.
Yani mapokezi ni mazuri, waliochukia ngoma ni wachache sana. Yani katika 2000 wanaweza kuwa wamechukia watu wawili, lakini ngoma watu wengi sana wamependa, wana view muda wote, wanaiangalia video kali, video kafanya Jose, audio kafanya Aronem.
Wale chini huko nyuma. Na tunapata comment ngoma nzuri nini.
Yani ni video kali, nyimbo nzuri. Yani kwa sisi hatuna wasi, ila wao tu mashabiki washindwa kutusupport, lakini sisi tunawategemea sana mashabiki na tunaomba sana mashabiki zetu watusupport, na tunawaahidi tunafanya mziki mzuri, kazi nzuri pia bado zipo.
Na tunawaomba sana mashabiki zetu. Hatutoangusha kweli.
Maana kila siku mjomba, umeona leo mimi nimefanya interview hapa, nikitoka hapa jioni si lazima tuende studio tukafanye nyimbo.
Kwa ni mikwaje?
Yani ni mikwaju, maana sometimes tunaingia studio tunakutana nazo nyimbo za watu, yani tunakutana nazo watu wanafanya, tunakutana nao wasanii, lakini wakiwa wametukuta na sisi tunafanya nyimbo, basi tunakaa nao sometimes tuna hivyo, yani mambo yanaendelea yani.
Yeah. Mapishi juu ya mapishi.
Okay. Watoto wa kike pia vipi?
Watoto wa kike mfanya nini sasa mjomba?
Yani request zao zinakuaje baada ya ngoma?
Request zao nyimbo nzuri tu. Na sisi tunashukuru, asante.
Asubuhi?
Kusumbua vipi sasa?
Simu nyingi nini?
Sehemu nyingi za kupigia, akupa hongera tu bana, nyimbo nzuri nini, unajibu tu asante.
Kiswaswadu wako huyo sasa.
Sio Kiswaswadu wangu, yani mtu tu shabiki anakupigia. Lazima shabiki akupigia mjomba, unampokelea, unamwambia tu, akwambia bana nyimbo nzuri nini, unamshukuru, asante, endelee kusupport nini, vitu kama hivyo.
Mnajiona wapi sasa baada ya miaka kadhaa kama miwili mitatu hivi, na kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki zenu?
Mjomba, cha kwanza si tunajiona mbali sana. Manake Podo kuna kauli ananiambiaga, akinikuta mimi nimekaa, hata kama nimekaa kimya sina mawazo, ananiambiaje? Hakuna mwanadamu alioumbwa maskini. Wote sisi matajiri, pasipokuwa na kwa wengine hawajui tu kutafuta. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu tunatafuta kama hivi, na baada ya mwaka, yani baada ya mwaka huu, yani nahisi hata mwakani, yani mwaka huu ukiisha mwakani unaoanza, nitakuita, nitakualika mjomba kwetu, yani mimi na Podo tunapoishi.
Na mimi tutafika, tutajua na wakubwa, tutafika huko.
Au sio?
Kwetu kabisa, ni kwetu, yani sio kwamba tunapanga, tunajenga.
Yetu.
Manake sisi yani mambo mengine bwana ya kampuni bwana.
Mambo mengine mambo ya kampuni, ya kampuni.
Au sio?
Mambo ya kampuni. Yeah.
Haya. Wewe bwana hapa.
Mimi mjomba, baada ya miaka miwili mbele huko mashabiki zetu wataona nini tulichokuwa tunafanya na nini tulichokuwa tunachokitafuta. Tuna mipango mingi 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 na kufikisha muziki wetu wa Tanzania sehemu mara paka sehemu husika, ni kufikisha, kuzidi kuupanua muziki wa Tanzania kufika mbali zaidi nini na nini na vitu vingine kama hivyo.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo watu support kikubwa.
Tunachoomba sana mashabiki zetu wasituchoke, watusapoti, waendelee kuview nyimbo zetu, wa request nyimbo zetu, wazidi na siku tupa moyo wa kufanya vitu vizuri, kuwaburudisha na kuwaelimisha ndani yake.
Sawa bana, mimi nashukuru sana kwa time.
Pia tunashukuru mjomba kwa kutupa muda wako kutugia interview hii. Sisi tunashukuru sana kwa support yako mjomba.
Ataki gari, anataka bajaji niite. Atoki mbali, tawa kwanza wa pili ndo kwake. Huyu kimwali kaniganda na mimi ni wake. Nimekubali moyo wangu na mwili vya kwake. Baby we na mimi kwa baridi kizidi nkumbate, sije nipiga chini ukafanya majirani wanicheke. Uno kata ai nata dada, uno kata kata dada. Nalonga nalonga na yeye, nachonga nalonga na yeye, nalonga nalonga na yeye, naye na yeye, kiswa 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 swadu.
Kiswaswadu, kiswa kiswaswadu, kiswa kiswa kiswaswadu, kiswa kiswaswadu, walikuku kwa bata walika, kokote twatwanga mapicha, mapenzi hayana narika.
Ai
Mama nyosha nyosha mama, vunga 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 sana, kwako mimi si walawama.
funga sana kwako mimi si walawama,
Na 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 na. Nyonga nyonga mama, miuno zaidi ya jana, na tuzidi kugandana.
zaidi ya jana zidi kuviendana.
Na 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 na.
Ai
Sabi sabina na wakome ma minae kufa kuzikana, mwiko kuachana. We uno kata na ta dada, wena uno kata.
uno chi.
Wanaitwa Osama na Podo, ngoma yako kwenye YouTube inaitwa Kiswaswadu, unaweza ukaenda pale ukaiangalia, lakini ukasubscribe na kuacha comment yako kuhusiana na kazi hiyo. Na wametuahidi hapa wana ngoma kibao ambazo zinafuatia. Hii hapa ni Harakati za Bongo. Kama hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi uweze kuwa unapata notification na kila habari ambayo tutakuwa tuna upload hapa.
Harakati za Bongo.